Ongezeko ni baraka, lakini ongezeko ambalo halina maturity ndani yake ni tatizo. Mtu aliye mtoto kimungu hawezi kuzaa chochote cha maana. Kwa anakuwa na potential za kuzaa biashara kubwa, za kuzaa maisha makubwa, za kuzaa vitu vikubwa, lakini kwa sababu ya utoto ndani yake hawezi kuzalisha chochote.
Yes.
Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu, unanielewa? Mungu na umungu wake hakumleta Yesu kwa mtoto. Mariamu ilibidi asubiriwe mpaka viungo vyake vikae sawa aweze kuzaa. Maana yake nini? Doesn't matter how spiritual you are, if you are a kid, if you are a child, huwezi kumzalia Mungu matunda. Strive to grow, fight for your faith. Iambie imani yako, I will strive, I will get results.
Yes.
Nitaomba, nitapata matokeo.
Yes.
Kwenye hili silalamiki, kwenye hili simpigii mtu simu, kwenye hili nafunga mimi, napata matokeo.
Yes.
Huo ndio utu uzima. Kuna vitu Mungu akikupa leo na tabia yako ya utoto, amekuua. Mungu anaweza kukuamini wewe na mtumishi wake. Mungu anaweza kukuamini wewe na kazi yake. Mungu anaweza kukuamini wewe kwamba ninaweza nikakuletea mimi mtumishi wangu mahali akiwa na shida, ukahandle shida yake na ukanyamaza kimya. Nazungumzia shida mfano ya kiuchumi, shida labda ya afya. You understand? Can God trust you to that level? Mahali popote watu wanapoongezeka, lazima Roho Mtakatifu atoe mbinu na namna kulisaidia kanisa. Sipewe mafanikio ya mwanasesere. Mafanikio ya mwanasesere yanatokea mara moja pa, alafu yanapotea kama upepo. Ndio hao mnaona watu barabarani huko wanaisha mabiashara, wanaisha nini, wanaisha nini kwa haraka haraka, ta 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 ta. After some time hamvioni. Experience itatuambia wewe ni mtu mzima kiasi gani. Uwepo wa mtaji sio udumuji wa duka. Pambana nalo, fast about it. Litolee sadaka, omba, linazidi kukua. When it is stabilized, linazaa duka jingine. Kwa hiyo kulea kitu kikakua takes maturity. Kuwa ili ukizalisha vitu vifanye nini? Viishi. Utoto mmoja wapo ni huu, ni kuamini kwamba unaishi kwa ajili ya kuwafurahisha wengine. Paulo anasemaje? Anasema nilipokuwa mdogo niliongea kama mdogo, nikafanya kama mtoto. Actually anasema nilipokuwa mdogo, anasema nilipokuwa mtoto niliongea kama mtoto, nilifanya vitu kama mtoto, lakini sasa nimekuwa mtu mzima. Anasemaje? Nimeyakataa, nimekataa mambo ya kitoto. Kuwa Mungu anataka kukuamini. Zaa kitu kwa uhalisia, zaa biashara ya uhalisia, zaa kazi ya uhalisia, zaa project za uhalisia. Wewe hautakuwa maskini kwa jina la Yesu.
Amen.